Baringo hoye! Bwana asifiwe. Salimiana watu wa Baringo namna hii, Baringo, Baringo yetu. Asante sana. Eh? Eh? Haya, asante sana. Haya, asante sana. Ile muda wangu kama seneta wenu imebaki hiyo kazi ya mwezi 6, alafu mnichagulia mtu mwingine anisaidie kutoka hapo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kukuja hapa. Tangu niingie siasa sijaona watu wamejaa uwanja kiasi hii. Mimi nimewafulia kofia watu wa Baringo, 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 Baringo. Na mnajua ninawapenda sana. Ninapenda kazi yenye mnafanya. Na ile siasa amache amwoiwok biikab Baringo. Ogere siasa neoe okwek support neokochini William Ruto ko nikikonech achek ugumu, yani keeku strong en Nairobi kou biikab Kalenjin. Mamite bororiet age nechome William kosir biikab Baringo ini. En Kalenjin mzima tugul andoi okwek biikab Baringo. Amache alecho kongoi, kichomok ak alenok asante sana. Number 2, amache amwoiwok ale kiketou safari, kimache kehakikishan kele William Ruto koek president nebo Kenya. Kimache kesomok sautikwok kosoiwech ak kesomok kele chitugul kimache kotinye karik chechik che kibandok ak koregistan koek voter sikebirchin tugul William Ruto keik akenge biikab Baringo ini, keik akenge biikab Rift Valley. Kimi pamoja? Wakati sahi komabo William Ruto, kimache inendet koek president nebo Kenya. Kimache kesomin deputy president. Mi ng'alek chechang chemi Baringo ini, lakini akenge nemoche kesomin, toretech ketech Baringo sikobwa ng'alekab kalyet, makomite boriet eng Baringo ini. Sisi naibu wa rais tunasema hivi, sisi watu wa Baringo hii, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa West Pokot, watu wa Samburu, watu wa Laikipia, tumeumia sana na mambo ya insecurity. Tunataka ya kwamba katika urais wako tujengee sisi hapa Kerio Valley ili tumalize uhasama ya wizi wa ng'ombe na kuua wananchi wetu. Sisi tunataka kukaa kwa amani, tunataka kuhakikisha ya kwamba Kerio Valley hii imekuwa the valley of development, the valley of peace. Number 2, mimi najua William Ruto, nilijua Uhuru Kenyatta kutoka wewe. Mimi sikuwa najuana na Uhuru Kenyatta. Hata siku ile aliniambia nichague mambo mbili. Either niwachane na William Ruto ama nitoke katika kazi ya majority leader. Nikamwambia majority leader ikwende kwa sababu mimi najua William Ruto. So mimi, wewe ndio ulituletea huyu Uhuru Kenyatta hapa. Sisi tuko na swali na wewe, wewe naibu wa rais. Wakati ulikuwa unatuletea hii mtu mpaka tukapigia kura mzima, wewe ulikuwa unajua atakuwa mtapeli namna hii? Eh? Wewe ulituambia hii ni mtu mzuri, sura yake ni mzuri, anapenda watu, hana ukabila, tukapigia kura. Naibu wa rais amesema hakuwa anajua. Hata sasa yeye, unajua huyo Uhuru wakati alikuwa anakuja kuomba kura alikuwa amenyenyekea sana. Ni kama jamaa anatafuta dem. Unaanza kusema oh, ati unaona hata ile ng'ombe imekaa hapo, hiyo ni yangu. Ati unaona hata wakati mimi nitaanza kuzeeka zeeka nitakupatia milima hiyo. Sasa sisi wote tukampigia kura, hatukuwa na ubaya, tukapiga sisi watu wa sehemu hii yote. Sasa wewe Rais Uhuru, nataka kuuliza wewe swali moja, kitu moja tu. Hii maneno unazunguka unasema ati huyu Raila ataendeleza development yenye wewe ulianza na William Ruto. Wakati tuliandika manifesto ya Jubilee 2013, Kitendawili alikuwa na manifesto yake. Wakati tuliandika manifesto ya Jubilee 2017, Kitendawili alikuwa manifesto yake. Who are you lying to utuambie ati Kitendawili atakuja kumaliza kazi yenye William Ruto alianza? Kama wewe ulitaka Kitendawili afanye hiyo kazi, tungeacha na yeye 2013. Tungekuwa deputy president ya Raila 2013, ama ungeomba yeye akusaidie kuwa naibu wa rais ama namna gani? Number 2, Mheshimiwa Rais, Tulipokupigia kura tulijua wewe unatoka Mount Kenya, na tulikupigia tukisema tumewachana na ukabila, tunataka Kenya yenye kuna umoja, hakuna ukabila. Sasa siku hizi wewe unazunguka tu huko Nyanza, huko Mombasa, ni kwa nini wewe ukujange hapa Kabarnet na wewe ukuje hapa Eldoret? Na kwa nini ukuje hapa Elgeyo Marakwet? Kwani hakuna development hapa? Wewe unakuja kufungua kwa sehemu hii? We want to tell President Uhuru Kenyatta, instead of saying you are going to one corner of the country to discuss your deputy, come back to Kabarnet where we blessed all of you. Kuja usemee hiyo maneno hapa. Ukweli ama sio ukweli? Ya mwisho tunasema namna hii, sisi kama Wakenya kutoka Bonde la Ufa tunajua kuna njama ya kupiganisha jamii, ya kupiganisha ma communities, ati ndio kwamba wapate nafasi ya kupenyea kutafuta mambo ya ukabila kwa elections ya 2018 2022. Sisi watu wa Rift Valley tumesema no, never again shall any Kenyan shed blood because of politics or politician. And we want to tell President Uhuru Kenyatta, please make sure that your government does not bring violence because your project is not viable. Wangapi wanasema kwa hapa watu wote wakae kwa amani, kwa amani, kwa amani, kwa amani? Wangapi watapigia kura Kenya Kwanza? Wangapi wanakaribisha Wetangula? Wangapi wanakaribisha Mudavadi? Asante sana watu wa Baringo, ule mzee ule kijana yetu, eh? Gideon Moi nobo gaa, eh? Ne kiatoret en kasi. Amache kelechi, akaso kidogo, amache kelechi Gideon Moi, eh? Nebo Baringo Central. Kimache kelechi matiiwe nafas icheng'ate ng'alekab Oka, kale chenge Kalonzo, moche komutyi Raila. Kale kikoek inendet chito nemoche sikomutoti biik ipkoipchi komosta age. Moche kelechi mutin ak iweke gaa. Keterchi Arap Ruto, alafu yu 2032 kerarin ak Murkomen anan nee inye? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi mwenye anafuata ni Aden Duale.
Keleni Rwanda, yani the international.
Bas, watu wa Kabarnet hamjambo? Chamge, wamune, asalamu alaikum. Naona leo mme.